Ukitaka kuwa mtafuta pesa au mwangaikaji, tunasema ni mjasiriamali. Sasa ukiwa kwenye kutafuta, lazima ujue vitu vinne. Yaani hizi ni hatua ili ufikie mafanikio makubwa. Kwanza unatakiwa ujue kuhusu ujasiriamali, inaitwa entrepreneurship, sawa? Cha pili unatakiwa ujue kuhusu uwekezaji, inaitwa investment. Cha tatu unatakiwa ujue nini ni asset. Cha nne unatakiwa ujue nini ni liabilities. Sasa umeshaanza kutafuta pesa, you are in one stage, inaitwa ujasiriamali. The second stage unatakiwa ujue ni kuwekeza, uwekezaji. Sasa after stage ya kwanza, stage ya pili wengi ndo tunapochemsha. Mimi, wewe na wengine wote tunachemsha kutoka kwenye ujasiriamali kwenda kwenye uwekezaji. Kwenye uwekezaji you should know, are you investing in asset? Are you investing in liabilities? Liability ni nini na asset ni nini? Asset ni vitu vinavyopeleka hela benki, right? Liabilities ni vitu vinavyotoa hela benki. Sasa mimi, wewe na kila mtu tumeweka sana hela zetu kwenye liabilities. Liabilities tunazungumzia gari. Mimi nina gari ya milioni 20, wewe una gari ya milioni 15, nakaa nyumba ya milioni 1 kwa mwezi, nakaa nyumba ya laki 8 kwa mwezi. Hizi zote ni liability. Now, umeshaelewa draft ilivyo? Entrepreneurship, investment, asset and liabilities. We are the best digital solutions in Tanzania. Call us Duka Huru. You need more training in social media, you need more training in entrepreneurship, asset, investment. You call us. Our lines are there. Drop your line. We're here. Thank you.